Yes bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzichakata na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na Uchebe Yanga, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Taarifa ni nyingi kuhusiana na mambo ya kimichezo. Simba yagonga hodi Stellenbosch, Simba kumhitaji Steve Barker. Nipo na mashabiki wa Yanga, wao wanasemaje? Upo vizuri?
Mimi niko bie kama unavyoniona.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga kwa sababu nimerejea mjini. Harakati ni nyingi, mapambano ni mengi na wanasema kila mtu atakula kwa jasho lake. Na mimi sio Mario. Mimi sio omba omba kama Makoro.
Bana, tuanzie hapa. Baada ya Simba kuwa na hali ngumu katika kikosi chao kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, Selemani Matola ni kama anaona hatoshi tena. Simba, taarifa zinaeleza kwamba wamekwenda kugonga hodi Stellenbosch kuitaka huduma ya kocha wao Steve Barker. Najua tumeitazama Stellenbosch vizuri kipindi inacheza na Simba. Simba ni kama hivi sasa haitaki utani Uchebe.
Of course wanasema siku zote mfamaji hakosi kutapatapa. Yaani kwa hali ambayo iliyopo ya uhalisia, Simba maji amewafika shingoni. Yaani ameingia kwenye kina kirefu, kadi anavyozidi kwenda anazidi kuzama. Kwa hiyo maji yamefika shingoni. Anajaribu popote pale washike, labda inaweza ikasaidia. Yaani mpaka inafika stage wanamleta kocha kwa miemko ya mashabiki. Maana hata uongozi wenyewe hujitambui. Wamefeli. Umenielewa? Leo hii Simba tunavyozungumza ndio ile ile ilimleta Matatu Pantev kutoka Gaborone United. Ametoka kuifunga. Mashabiki wanashinikiza uongozi, si mashabiki nao walikuwa na 10%, mimi sielewi. Wanashinikiza uongozi, tuleteeni yule Pantev Matatu wa Gaborone, mbona ni kocha mzuri. Uongozi unaenda nginja nginja. Rrr. Wanamleta, wanakuja kutambua hana vigezo vya kuwa kocha mkuu. Wanazuga tena, wanazunguka mlango wa nyuma, wanatuambia ni meneja. Tunahoji, mpira wa Afrika umefika kuongozwa na meneja kwenye klabu
Maswali yakawa mengi.
kweli? Wakasema mifumo yetu sasa hivi tuna link na England. Tukaambia mfumo wa kisasa.
Kisasa.
Kwambia England umechukua wapi? Man City. Man City ana Pep Guardiola pale ni nani bwana?
Guardiola.
Ni meneja, sio kocha. Tukamwambia Kwanza ku view pale meneja, mbona Pep Guardiola ana leseni UEFA Pro. UEFA Pro tena Pro Max sijui tuite. Kama ni iPhone tunasema ile Pro, tunasema Pro Max. Kama ni 15 15 Pro Max. Wewe mbona hivi vitu wale mmefanya research ya kina? Kwa nini mnaamua msitulize mtuachie? Tukaambia okay. Wengine mliona wanavyomsifu. Sasa hivi kocha atembee na karatasi, atembee na vitabu. Mfumo iko hapa.
Kwenye matatu.
Tukasema Simba atatufundisha mengi. Kumbe walikuwa ni ushamba. Walivyocheza na Gaborone United walikuwa hawajawahi na tattoo. Umenielewa? Na yule kocha kumbe anamaliza mchezo akamwambia tattoo moja nimechora kwa bilioni 1. Umeona? Simba akavutiwa na ile michoro yake wakamleta. Wakijua yule meneja wakimleta Bongo, Simba itachorwa wapi?
Kwenye tatu.
Kwenye mikono yake.
Sahi.
Kwenye mwili wake atachora Simba bwana. Kocha kaja hapa na mambo yake, kabamizwa game ngapi? 2 za kimataifa. Uongo kweli? Kilichofuata wamevunja mkataba. Tukajiuliza, bora Pep Guardiola pale Man City havunjiwi mkataba? Ni meneja. Na mlisema meneja ndio mtendaji mkuu wa klabu. Atahusika kwenye usajili, atahusika kuleta kocha mkuu, atahusika kufanya nini? Inakuwaje tena meneja anafukuzwa? Leo wanaenda tena sokoni, mashabiki wanawashinikiza, wanajaza ujinga kwamba Steve Barker kutoka Stellenbosch. Stellenbosch ambaye amecheza na Simba msimu uliopita shirikisho, kafeli kwa Simba.
Nenda kumfuata kocha.
Yaani Stellenbosch kacheza na Simba msimu uliopita shirikisho, kafeli kwa Simba. Yaani mbinu zake na Simba, mbinu za Simba ni kubwa kuliko Stellenbosch ambaye nani Steve Barker.
Unaenda kumleta huyo tena awe kocha wako.
Kwamba ni wazi kabisa unaiona anguko la Simba tena mbele ya Steve Barker. Wao wenyewe wanasema kama Simba atafanikiwa kumpata basi itakuwa amelamba dume Uchebe.
Nataka nikwambie jambo moja. Tuzungumze ukweli. Simba anachokifanya ni kuweka pilipili kwenye kidonda.
Simba kumfuata Steve Barker, kocha wa Stellenbosch,
Wanaweka pilipili kwenye kidonda.
ukiwa unamaanisha nini?
Wakidhani wanatafuta ahueni, kumbe anatafuta namna kutoa machozi. Simba sioni kwamba inaweza ikapata mafanikio.
Kwa nini Uchebe?
Umenielewa? Sioni Simba ikienda kupata.
Mafanikio.
Mwangalia Stellenbosch sasa hivi anafanya nini?
Yupo kombe la shirikisho.
Anafanya nini? Nakuuliza anafanya nini?
Bado hali ni tete.
Hali ni tete. Unamleta wewe huyo huyo kocha, na nina imani kwa Simba walivyo wajinga, akifika hapa Matola anakuwa na CV kubwa kuliko hiyo nani Steve Barker. Nina imani na matumaini yangu ya kina, Matola anakuwa na CV kubwa kuliko nani?
Uchebe anasema shida ya Simba si kocha. Anaweza akaja hata Pep Guardiola lakini hali ikaendelea kuwa ngumu.
Nataka nikwambie tusiende mbali. Alikuja Benchikha hapa kuifundisha Simba kwenye makocha watano bora barani Afrika. Benchikha unamtoa?
Of course miongoni mwa kocha bora ambao wanafanya vizuri barani Afrika.
Mimi nakosa kombe la shirikisho. Nacheza na USM Alger, ameninyima nani?
Mbele ya kombe Benchikha.
Unakumbuka vizuri?
Kumbuka vizuri.
Kaja kuifundisha Simba, aliipeleka wapi Simba?
Mwisho wa siku akabaki na mawazo anasema.
Umeelewa? Kocha alikuja na mbinu, akaondoka na mzigo wa mawazo. Anawaza, why mimi nilikuja Simba? Yaani unajua jambo moja tuongee uhalisia leo, naliweka wazi. Simba hana utofauti na mwanamke aliyepaka makeup.
Simba
Hana utofauti na mwanamke aliyepaka makeup.
unamaanisha nini?
Mwanamke aliyepaka makeup ukimwangalia unaweza kusema bonge ya mwanamke. Mashallah, Mungu ndio kama nimeambiwa kupewa bahati. Bahati ndio hii. Unaingia chumbani ndio unajua yaliyomo yamo au hayamo. Mchezaji au kocha yote akija Simba, akishaingia kwenye mkataba ndio anajua kwamba jamani, mbona hii nyumba nje mmeipaka rangi ya maana, alafu ndani mnanipa mkeka nilale chini.
Waoni Simba wakifanikiwa kwenye hili?
Never.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika, wanasema kwamba makocha ni wazuri ila mfumo wa uongozi ni mbaya. Wewe Mangungu unamwonaje katika uongozi wake ndani ya Simba?
Ndio maana nimekwambia Simba kwa nje kuiangalia haana tofauti na mwanamke aliyepaka makeup.
Sasa Mangungu unaonaje uongozi wake?
Mimi Mangungu nampa minne tena. Nampa minne tena.
Kwamba ni bora. Ni bora.
Yeah. Mangungu, unajua kuna kitu kimoja. Simba leo hii wanachokitaka wao wenyewe hawakijui.
Wewe ukiambiwa unafikiri wanacholalamika kwa Mangungu ni kipi hapa?
Sioni sababu. Naona hoja ya msingi.
Wewe unahisi Mangungu yuko sahihi?
Yuko sahihi.
Kipi kinachofanya muamini Mangungu yuko sahihi?
Ipo hivi. Unajua wanasema hivi miluzi mingi hupoteza mbwa. Simba kila mtu anaongea kwake. Hata Mangungu mwenyewe anachanganyikiwa. Niende na lipi? Simba anataka nini? Umeelewa? Yaani hata Mangungu yuko pale ni mwenyekiti wa Simba, ila ajui ana Simba anataka nini. Anayesimama leo kumwambia Mangungu hafai, nitafutieni watu watatu wenye hoja za msingi kwamba Mangungu mnamkashifu kwa lipi.
Wanasema hayupo karibu na wanachama.
Ipo hivi blaza, tuongee ule reality leo hii. Twende msimu huu 2025-26. Usajili unafanywa, Mangungu alikaa pembeni, uongo kweli? Umefanywa Mo, Fadlu Davids na kina Try Again, uongo kweli? Mpaka wengine wachezaji wanaitwa baba yao ni nani? Try Again, uongo kweli? Watu wakasema Mangungu lawama. Msimu huu 2025-26 tuna
Hatuna lawama ziende kwa tajiri.
mambo alivyopinduka uwanjani dakika 90 imekuwa tofauti, wanamrudia Mangungu. Leo nataka nikwambie leo kupitia Cawabe Media, Singano, niambie ukweli. Waambie wana Simba aliyowaloga ni nani na kitu gani kinaendelea kuwachanganya.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimfananisha na Engineer Hersi, ndio maana wamekuwa wakiona kwamba uongozi wa engineer wa Mangungu unashindwa kushindana na engineer.
Kuna madaraja mawili tofauti. Mjue Engineer Hersi anajua wana Yanga anataka nini. Umenielewa? Anajua wana Yanga tunataka nini.
Mnataka nini?
Kwa hiyo anaenda kwenye mwongozo wa wana Yanga tunacho.
Mnachokitaka. Anakuwa amesikiliza sana.
Umenielewa?
Sahihi.
Leo hii Simba, ndio maana nimekwambia Mangungu haelewa wana Simba anataka nini.
Wanataka jiuzulu.
Sasa nataka nikuulize. Leo hii tunavyozungumza, Simba amekuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli?
Sahihi.
Ikiwa chini ya uongozi nani?
Mangungu ni mmoja wapo.
Nani ameifikisha Simba kwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika?
Ndio ushirikiano pamoja na tajiri Mo Dewji.
Maana leo amefika pale, wana Simba wanaimba, wanashangilia, wanajisifu kwenye renki za kafu, wanaonekana. Hakuna mtu aliyesimama kusema Bwana Mangungu kwenye hili upewe maua yako.
Wanamhukumu kwenye,
Wao kila siku ujifananishe na Engineer Hersi, ujifananishe wewe. Mbona sisi hatujawahi sema Engineer Hersi ajifananishe na Pep Guardiola? Hatujawahi.
Lakini wamekosa ubingwa miaka 4 mfululizo.
Sikiliza, hoja ya msingi ilitakiwa wakae chini watafakari. Simba inakosea wapi, inapatia wapi? Wana Simba tuanze na lipi, tumalize na lipi?
Wameona wanakosea kwa Mangungu.
Ipo hivi. Ndio maana nasema hakuna mtu mwenye hoja ya msingi kuhusu Mangungu. Kila mtu ana chuki zake binafsi.
kumbe ni chuki.
Yaani tuseme hivi, unajua kuna mtu anaweza kuwa ni mtendaji mzuri lakini hakubaliki kwa watu. Umeelewa? Leo hii narudi kwenye mchezo, wanasema hivi, kuna wakati unapomtafuta MVP wanasema moja wapo anaweza kawa ni kivutio kwa wadau wa mpira. Umeelewa? Leo hii tuangalie kwa mfano Pacome. Pacome amekuwa ni mchezaji kwanza akiwepo uwanjani kila mtu anatamani kumuona. Pacome anapokuwepo uwanjani anaweza kabadilisha matokeo. Pacome anapokuwepo uwanjani kuna vitu vingi, kuna ladha fulani unaipata. Umeelewa? Ila naweza nikasema kuna mchezaji mwingine anafanya kazi kubwa kuliko Pacome, lakini watu wote tunavutiwa na nani?
Na Pacome. Na ndio tofauti hii ambayo
Umeelewa? Leo hii ndio tunachokuja kuzungumza. Mangungu anafanya kazi ndani ya Simba na kazi yake inaonekana, inajieleza kwa matokeo. Umeelewa? Lakini wana Simba wamejaa chuki na hila kuhusiana na Mangungu. Sijui nani mchawi akaloga kwamba nyinyi mchukieni Mangungu mwanzo mwisho. Mwanzo
kwa hizi ni chuki ambazo wanazileta wana Simba.
ni chuki, hamna kingine. Tuzungumze ukweli. Ndio maana nimekwambia nitafutie wana Simba wenye hoja za msingi.
Hoja yao wanasema alitoa ahadi kwamba atawafunga Yanga, lakini kashafungwa mara 6 mfululizo katika uongozi wake na haijawahi kutokea kwa
Naomba nikuulize kama wewe mwandishi, wewe unaona kwa kiongozi mkubwa kama Mangungu, shauku yake au matarajio yake au malengo yake makubwa akimfunga Yanga amemaliza?
ilikuwa ni mojawapo ya mambo yake, lakini
Aha.
Yaani hata kama ni ahadi, kuna vitu vingine anatupime.
ameshindwa kutimiza.
Ni sawa Profesa Jay aliwahi imba wimbo, umenielewa? Akiact kama ni mwanasiasa naenda kuchukua ubunge, mkinichagua kuwa mbunge nitasambaza mabomba ya maziwa nchi nzima. Umenielewa?
Sawa.
Nitasambaza nini?
Mabomu.
Baadaye amepata ubunge, watu wanahoji, mbona ulisema utasambazia nini mabomba ya maziwa nchi nzima, mbona hamna? Asema jamani, hebu fikirieni hata wenyewe hiyo hoja mnaona inaleta maana?
Kwa unahisi kuifunga Yanga ileti maana?
Haileti maana, haiwezekani.
Hawezi.
Fanya vitu vingine ambavyo vipo vya msingi. Leo Simba kati ya kumfunga Yanga na kufikia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, ipi bora kwa Simba?
Ni kufika nafasi ya 5, lakini kinachowaumiza
Na mtani wako inauma zaidi.
Sikiliza, leo hii tuna Barcelona na Madrid, sio ndio dabi?
sahihi.
Barcelona amefungwa na mangapi kwa Madrid?
Takriban mara 4 hivi sasa.
Lakini amelipa hata mara moja, lakini kwa Simba ameshindwa kufunga hata mara moja.
Ndio maana twende taratibu. Twende taratibu. Barcelona na Madrid, nani amefanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa?
Real Madrid.
Umenielewa? Kwa hiyo tunachoangalia, Mangungu sio target yake kuifunga Yanga. Target yake Simba ijulikane.
Ifike mbali. Leo hii Yanga tunatafuta hiyo nafasi kama ya Simba kufika ya 5, ya 4, ya 3, ya ngapi, umenielewa?
Kama ya Simba. Kwa bado mnaendelea.
Kwa hiyo mnajifunza kwa Mangungu.
Yes. Yeah. Kuna material tunachukua kwa Mangungu. Mangungu tupe material na sisi tufike.
Mbona
Mangungu naye kuna material anachukua kwetu.
Unashauri nini wana Simba sasa?
Wewe uvumilivu. Katika maisha uvumilivu kitu cha kwanza. Ukikosa uvumilivu huwezi ukafikia mafanikio. Mafanikio yote yana uvumilivu. Umeelewa? Leo tunavyozungumza Cawabe Media, nyinyi ndio mnaikuza, ila mnaikuza katika mazingira tofauti ya shida na ya raha. Uongo kweli? Kwa nini wana Simba wanakosa uvumilivu?
Wamvumilie Mangungu.
Wamvumilia tena kiongozi bora Mangungu.
Mangungu.
Nataka nikuambia kitu kimoja. Umeelewa? Leo hii tunavyoizungumza Simba, umenielewa? Wakisema barani Afrika vinaitwa vilabu 10 bora vina mkutano, Simba anaenda aende, Yanga tunaenda,
wanaenda? Yanga amuende
anayeenda kule ni nani? Sifa kwa nani?
kwa Simba.
Mbona hilo wazungumzi? Mbona hilo wazungumzi?
Mwezi wa kwanza wana mkutano mwingine. Mkutano wa kwanza uliisha tairi zimu, watu wanasema walipotea. Na mwezi wa kwanza wana uchaguzi mkuu. Unauonaje uchaguzi wao?
Kwanza ni washauri kama wanahitaji, ule ulikuwa annual meeting, ni mkutano mkuu wa msimu mzima. Umenielewa? Simba wapunguze njaa.
Simba?
Wapunguze njaa. Wanavyoenda kwenye mkutano wasitangulize maslahi ya kula. Simba ile siku ya kwenda kwenye mkutano walifuata kwanza chakula.
Hawakufuata mkutano.
Hawakufuata mkutano.
Kwa nini?
Kwani Mangungu aliondoka muda gani? Si wameenda kula?
So wanasema aliwaambia
Ah, ngoja twende taratibu.
wakachukue chakula.
Twende taratibu. Mangungu aliondoka muda gani? Simba si wameenda kula? Walienda kula, walienda kwenye mkutano.
Walisema kwamba wanyoshe kwanza.
Wanyoshe waliao ndo waliomba. Oya njaa zinauma. Mimi yeye angefanyaje?
Sasa narudi mtu hayupo.
Wao ndo walienda kula.
Kwa hapa Mangungu anakosa.
Ana kosa.
Sio wanasema wamemkimbia.
Basi tufanye hivi. Ule mkutano mwingine Mangungu awafanyie mkutano bila kula. Wasiweke chakula. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nachokiona Simba kama wanaweza waangalie hoja za msingi za kwenda nazo kwenye mkutano. Na wao mkutano mwingine si uchaguzi. Na aliwaambia kama mna chuki na mimi tukutane wapi?
Subirini kwenye mkutano
Wa nini?
mkuu.
Wa uchaguzi.
Wewe ungekuwa kama mwanachama wa Simba, unahisi ungemruhusu Mangungu aendelee?
Ningempa mine tena. Ndio kiongozi bora aliyowatoa matongotongo Simba.
Kwa anastahili
Kwani viongozi wangapi wamepita Simba pale? Hajaifikia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Wengine hawajafanya kazi Simba.
mfanye.
Wewe unajua Mangungu mara ngapi ameteseka kwenye baridi kuhakikisha Simba anafika hiyo nafasi ya 5. Wasichukulie poa. Mafanikio haiji hivyo wanavyofikiria. Umenielewa? Kwa hiyo Simba wapunguze chuki kwa Mangungu.
Simba wapunguze chuki kwa Mangungu, ndio kauli ya mwisho ya Uchebe Yanga. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Shukrani sana.
Mimi nashukuru. Na furaha.